Nina furaha kuungana nanyi katika semina hii ya uongozi iliyoandaliwa na CRDB Bank Foundation chini ya programu ya Imbeju. Niwapongeze wote kwa kuwepo hapa na kwa kushiriki katika tukio hili la leo na katika wingi wenu. Kama ilivyoelezwa na mkurugenzi mtendaji wa CRDB Bank Foundation, lengo la foundation ni kuongeza ujumuishi wa kiuchumi, kuboresha maisha na kukuza ustawi wa jamii yetu ya Tanzania. Na sisi kama bodi, mkiwa na wawakilisha wenzangu ambao hawako na sisi leo, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunatunga sera na kuweka miongozo itakayosaidia uanzishaji wa program zinazoweza kufanikisha malengo yetu ambayo yako yanatekelezwa na CRDB Bank Foundation. Kwa hiyo napenda kuipongeza management ya CRDB Bank Foundation chini ya Dada Tuli na timu yake yote kwa kuwa wabunifu katika programu ya Imbeju na programu nyingine zote ambazo tunatekeleza, na hasa hasa kwenye Imbeju ambayo imekuwa chachu katika kuwezesha wanawake na vijana wajasiriamali katika nchi yetu. Pia nipende kuwapongeza washirika wetu wa programu ya Imbeju. Kuna COSTECH, kuna ICT Commission, CARE, wapo wengine wengi, organization za Omto na Mbweni pamoja Mbweni Enterprise Group pamoja na Buta na wengine wengi. Tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi. Mmeshiriki. Wajuzi wa mambo wanasema ujasiriamali ni kutambua fursa na kuiendea, na nyinyi mnafanya hivyo kwa kuwa pamoja na sisi. Lakini kipekee kabisa nitoe pongezi kwa vijana wenye biashara changa ama startups ambao leo hii tutawakabidhi mtaji. Lakini niwapongeze kwa umahiri na ubunifu wenu ambao vimewatofautisha na wengine. Najua mlipoanza tulikuwa tuna application mwanzo ilikuwa 900 hivi. Kwa hiyo tumechuja tumefika hapa tulipo. Kwa hiyo utaona huo mchakato haukuwa mwepesi. Kwa hiyo niwapongeze kwa kufikia hapa tulipofikia. Hii ni hatua muhimu katika kuchangia kwenye ukuaji wa biashara zenu. CRDB Bank Foundation inawaamini na naomba mkaitendee haki imani ya CRDB Bank Foundation ili mwekeze vizuri kwenye mitaji ambayo mnapewa kama mlivyomaanisha kwenye mahitaji yenu. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, mafunzo ya uongozi mnayopata leo ni muhimu kwa ajenda ya ukuaji wa vikundi na taasisi zenu. Yanawapatia ujuzi unaohitajika katika kuongoza na kusimamia vyema vikundi vyenu, kuendana na mazingira yanayoendelea kubadilika kila siku. Mafunzo haya pia yanawajengea uwezo wa kushughulikia mazingira yanapobadilika daima na kuhakikisha kuwa mnashiriki vema si tu katika kuongoza bali pia katika kubuni mustakabali sahihi. Niwaombe tusikilize na tufuatilie kwa umakini yale yanayofundishwa kwa manufaa yenu na vikundi na taasisi zetu. Hapa naomba tu niongezee kidogo. Mara nyingi tunadhani kukuza biashara ni mtaji. Unaweza ukapewa mtaji na bado ukafeli. Wote tunatambua kwa sisi ambao tunafanya biashara, mafunzo, utafiti, kushikwa mkono na vitu vingine na vyenyewe vinachangia pasu pasu na ule mtaji fedha ambao unaupata. Kwa hiyo mimi naomba tu tuweke sana msisitizo hapa. Kuna branch managers, kuna viongozi wa benki wengine wapo hapa, wametoa muda wao wahusike kwenye shughuli hii. Tuwafuatilie watakaokuwa wanatoa mada, lakini kujifunza ni swala endelevu. Kwa hiyo tuendelee kujifunza kila siku kwenye shughuli zetu. Isitoshe, naomba kutoa pongezi kwa timu ya CRDB Bank Foundation kwa hasa hasa kuweka mkazo na kupanga training session hii. Kwa hiyo nawapa pongezi hii. Huu ni mwanzo, tuendelee kuboresha haya mafunzo. Leo ni kwa viongozi, tukiweza huko mbele tuweze kufika sehemu hata kwenye biashara moja moja tukawa na mafunzo yale ambayo ni ya ile biashara ambayo yatawezesha kukua zaidi. Biashara hizi zikikua, Badru.
Na wenzake hapo watapata wateja, branch managers watapata wateja. Kwa hiyo nafikiri hii ndio linkage.
Nitambue mchango mkubwa wa taasisi hizo ikiwamo BUTA. Naomba Mama Semeni usimame, watu wakuone wakupigie makofi. Ikiwamo OMTU. OMTU ana haule nilimuona sehemu, pigie makofi.
Mtu makofi, makofi jamani,
Na ikiwemo taasisi ya MWE, viongozi wao kama wapo, naomba tuwapigie makofi.
makofi, makofi ya kutosha.
Na taasisi nyingine nyingi, lakini bila kuwasahau maafisa maendeleo wa jamii katika wilaya na mikoa, na leo tumewalika baadhi yao, kama wapo wasimame na wao tuweze kuwatambua. Tuwapigie makofi mengi sana. Asanteni sana kwa heshima mliotupa. Naomba pia nitumie fursa hii kuwashukuru mno na kwa dhati mameneja wetu wa kanda, wawili wako hapa wamewakilisha wenzao, mameneja wetu wa matawi. Naomba mameneja wa tawi mlioko hapa msimame kwa niaba ya mameneja wa tawi wengine na nyie tuwatambue. Asanteni sana kwa kujitoa kwenu kuhakikisha kwamba wanawake na vijana wananufaika na fursa ya Imbeju. Nitakuwa ni mtovu wa fadhila bila kutambua mchango mkubwa unaotolewa na mkurugenzi wa wateja wadogo Bonaventure Paul, ambaye leo amewakilishwa na Kaka Gulaka. Naomba Kaka Gulaka usimame. Viongozi wa CRDB Benki ambao wanatoka kampuni mama niliyowataja ndio wanaofanya maisha yetu yanakuwa marahisi, kwa sababu benki hii ina mtandao mkubwa, sio tu wa matawi, wa mawakala, na kupitia wao ndipo sisi tunawafikishia huduma hii ya Imbeju. Wakati leo tukijiandaa kupata mafunzo ya uongozi, nina furaha kuwajulisha kuwa tunakwenda kupiga hatua muhimu katika programu yetu ya Imbeju kwa kukabidhi jumla ya mtaji wa shilingi milioni 236 570,000 kwa uwezeshaji wa biashara changa 6 za vijana. Hawa vijana watakuwepo hapa na mwenyekiti wetu wa bodi atawakabidhi. Hii ni hatua muhimu sana katika kufanikisha uwezeshaji wa vijana wenye biashara changa bunifu. Timu yetu inaendelea pia na upembuzi yakinifu kwa biashara nyingine kwa ajili ya kupewa mitaji. Wakati huo huo tukiendelea kutoa mafunzo, ushauri na usaidizi kwa biashara changa bunifu ambazo zilipitishwa kwenye ule mchakato wa mwanzo. Katika jitihada hizi za kuhakikisha kuwa tunawasaidia kuboresha biashara za vijana, mwezi Disemba mwaka uliopita tulifanikiwa kupeleka biashara changa 5 za vijana kushiriki kongamano la biashara changa Afrika lililofanyika nchini Algeria. Kongamano lile lilikuwa ni jukwaa muhimu kwao kujifunza na kuonyesha biashara zao. Biashara changa zilizoshiriki ni pamoja na Mipango App, tuwapigie makofi, Niajiri, Lipa kwa Uhakika, Simply Tech pamoja na Seto. Ndugu mwenyekiti wa bodi, CRDB Bank Foundation inaamini katika ushirika wa kimkakati katika kufikia malengo yake. Mapema wiki hii tulisaini makubaliano ya miaka 5 na Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP kushirikiana katika maeneo kadhaa, na programu ya kwanza ikiwa ni uwezeshaji wa vijana na wanawake. Ushirikiano huu unamaanisha mambo mazuri yanakuja na ambayo yanaweza kuwanufaisha vijana na wanawake kupitia programu ya Imbeju. Naomba sana tumpigie mwenyekiti makofi mengi, alishiriki wakati tunasaini mkataba ule. Ndugu mwenyekiti, lengo la programu ya Imbeju ni kuwafikia watu wengi iwezekanavyo. Ndiyo maana tunawekeza sana katika uelewa wa programu na faida zake.
Semina ya leo ni uthibitisho wa ahadi yetu ya kuona viongozi mnakuwa si tu katika usimamizi wa biashara bali pia katika usimamizi wa vikundi vyenu. Hivyo basi, tunapoanza mafunzo haya ya uongozi, niwatakie washiriki wote mafunzo mazuri na niwasihi sana muweze kufuatilia kwa umakini mkubwa na kuuliza maswali. Wanasema kuuliza si